Mtandao inatarajiwa kuirahisishia mamlaka ya udhibiti kutekeleza wajibu wake wa kisheria kwa udhibiti wa nauli kwa upande wa mamlaka ya mapato na kukusanya kodi ya serikali halali bila kuwa na shida. Kwa ujumla, mfumo huo ulionekana kuwa na manufaa kwa wadau wote. Kwa kuzingatia manufaa hayo, mwaka 2020 serikali kupitia LATRA iliweka kanuni inayoelekeza kuwa leseni ya usafirishaji itatolewa kwa mwombaji ambaye amesajiliwa kwenye matumizi ya tiketi mtandao, kwa kuwa mwombaji huyo atawajibika kutoa tiketi mtandao kwa abiria, na kanuni hiyo ni kanuni ya 4(2)(c) na kanuni ya 24D ya kanuni ya leseni ya usafirishaji kwa magari yanayotoa huduma kwa umma ya The Land Transport Licensing Public Services Vehicle Regulation 2020. Hata hivyo, katika uandaji wa mfumo wa tiketi mtandao nimejulisha kuwa hakukuwa na ushirikishwaji wa kutosha, na hili ndio ilikuwa key point ya malalamiko ya TABOA kwamba wakati mfumo unaenda kuanza hawakushirikishwa vizuri vya kutosha, hali iliyosababisha kuwa na changamoto nyingi kwenye utekelezaji wake. Baadhi ya changamoto hizo za kisheria, za kimfumo na zingine za kiutendaji, zikiwemo za wamiliki kutopata fedha zinazolipwa na abiria kama nauli kwa wakati. Na hili mimi nakumbuka siku nimefanya ziara Tanga, wako watu walinifuata hotelini ofisini asubuhi wakaniambia kwamba fedha wakati ule fedha ilikuwa na karaba wiki, wengine wakaniambia mwezi, mwingine anapata kidogo pungufu ya ile, na mwingine hapati kabisa. Kwa hiyo pia ilikuwa sehemu ya changamoto. Hitaji ya kuwa na mtaji mkubwa katika kutumia mfumo wa POS, kwamba wewe kama unasafisha abiria 100 uposti fedha yote ya nauli yao, halafu ndo uanze kuipata, kitu ambacho kilikuwa ni changamoto. Lakini lingine ilikuwa ni kutofahamika utaratibu unaotumiwa na wamiliki kukata tiketi pale ambapo mtandao unakuwa chini na makato mbalimbali katika matumizi ya mfumo huo. Hivyo serikali tarehe 12 mwezi wa 6 2021 kupitia aliyekuwa waziri wa ujenzi na uchukuzi Mheshimiwa Dr. Leonard Chamuriho mbunge ilisitisha matumizi ya mfumo wa tiketi mtandao mpaka hapo changamoto hizo zitakapopatiwa ufumbuzi. Ndugu wadau, baada ya maamuzi hayo muhimu ya serikali ambayo ililenga kuwa na ushirikishwaji wa kutosha wa wadau na kuhakikisha kuwa changamoto za wadau zinapatiwa ufumbuzi kabla ya kuanza rasmi kutumika kwa mfumo huo. Tumepata maoni pia ya kuboresha ya wajumbe na hasa kutoka wenzetu wa TABOA, watoa huduma. Sasa tumekubaliana kwamba mambo hayo nitayapokea na nayapeleka kwenye Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, maana yake kuna waziri mwenye dhamana, tunao makatibu wakuu wawili, lakini pia tunao naibu waziri mwenzangu anasimamia sekta ya ujenzi na wakurugenzi wakiwepo na wenzetu wa LATRA watahusika. Tutachakata maoni haya ambayo kamati imeleta kwa ujumla wetu, lakini tunao wenzetu wa TRA tuna consult pia na waziri wa fedha katika eneo hili, kwa sababu mambo mengine pia yanagusa mambo ya kodi ya serikali. Kuna mambo humu ni mambo ya kikanuni na sheria. So baada ya hapo tukijiridhisha, tutawaita waandishi na Watanzania watashuhudia mfumo huu ukiwa unazinduliwa, na tumekubaliana kwamba hutazidi mwezi wa 4 mwakani mfumo utakuwa umeanza kufanya kazi. Yako mambo ambayo tutakubaliana moja kwa moja kuanza nayo, yako mengine ambayo yanahitaji mabadiliko ya kanuni na sheria tutavuta muda kidogo, yako mengine yanahitaji kwenda bungeni, lakini mfumo tunatarajia kwamba utaanza kwa muda usiozidi mwezi wa 4 mwaka ujao 2022. Na tunataka tuwe na watoa huduma bora kabisa hapa Tanzania, wenzetu wa TABOA, lakini pia na kuregulate baadhi ya mambo ambayo yapo kule LATRA ambayo imekuwa ikilalamikiwa, na tutengeneze mutual understanding ya kuwa na mahusiano mazuri katika kuboresha. Tufike kwenye hatua ambayo kunakuwa na jambo ambalo TABOA wanalo linahusu watu wa LATRA, waitane kama watoto baba mmoja mama mmoja, wajadiliane na wayamalize ikiwezekana wao wenyewe. Lakini ile ambayo tunaona kwamba linakuwa ni la ziada, basi wizara itaweza kufanya kazi hiyo.